Akisema mtoto wake akae sehemu hapa apate nafasi maneno. Hivi Abduli leo ukimwangalia na wema wake yule anavaa senduzi na kanzu atauza nchi yetu?
Hizi ni nondo za habari kutoka Kemgongo TV. Mimi ni Chazi Fabian. Mbunge wa jimbo la Kilombero Abubakar Asenga amewashangaa wanaopiga kelele mitandaoni kufuatia Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kumteua mwanaye Wanu Hafidh Ameir kuwa naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia. Akizungumza katika bunge la 13 mkutano wa pili katika kikao cha kwanza Januari 27 mwaka 2026, Asenga amesema uteuzi huo umegeuzwa kuwa mjadala mkubwa mitandaoni, huku baadhi ya watu wakiandika na kudai kuwa hatua hiyo inaashiria upendeleo. Aidha, Asenga ameeleza kushangazwa na wanasema kuwa nchi imeuzwa, wakimhusisha mtoto wa kiume wa Rais Samia Abdul, akihoji kuwa kwa muonekano Abdul na wema wake anawezaje kuuza nchi, akisema kuwa tuhuma hizo ni sawa na zile zile zilizokuwa akipewa Ridhiwani Kikwete, mtoto wa rais wa awamu ya nne Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, ambaye kwa sasa ni waziri wa nchi ofisi ya Rais, Management ya utumishi wa umma na utawala bora.
Sisi na wananchi wa Kilombero hatuwezi kumbeza rais wetu kwa sababu kuna mtu yuko nje ya nchi huko kasema sijui kuna wizi, sijui kuna namna gani. Yeye na familia yake watu wanaibeza rais wetu, usivunjike moyo. Rais akisema mtoto wake akae sehemu hapa apate nafasi maneno. Hivi Mheshimiwa Naibu Spika, kama mimi mtoto wa fundi cherehani napata nafasi tu bunge la kwanza kuteuliwa kuwa naibu waziri. Wanu, Mheshimiwa Wanu tuko naye kipindi cha tatu kupewa naibu waziri nongo mpaka kwenye mnaandika andika huko kwenye mitandao. Nongo. Nchi imeuzwa, wameuza watoto. Hivi Abduli leo ukimwangalia na wema wake yule anavaa senduzi na kanzu atauza nchi yetu? Hayo ndio alisema wakati wa Ridhiwani hapa, braza wangu. Ridhiwani aliambiwa magorofa ya bandari, hata nilikuwa sijui kama ya bandari wakati ule, nikamuuliza mzee, magorofa yale mapacha ya kwako kumbe? Mimi nakufa njaa tu hapa nitoe bana. Akasema uongo tu. Kila mali ya Ridhiwani. Leo kiko wapi? Tunakula naye kantini pale braza wangu pamoja. Mheshimiwa. Kwa hiyo akina Abduli hao Mungu awape nguvu tu. Haya yatapita, tutasonga mbele pamoja. Sisi tunawachangaa hao watu wa mjini huko wanavoleta vurugu. Sisi hatutaki vurugu. Na ndio maana Kilombero tarehe 25 ile, sijui 26 tulikuwa salama na amani. Vijana wa bodaboda walikuja kwangu hasa pale msikitini mjini, wananiambia mwambie OCD Mheshimiwa Asenga mbunge, sisi hatuna nongwa, kwa nini anatuambia tufunge saa 12? Sisi tunataka amani. Sisi watoto maskini tukiendesha bodaboda ndio tunakula. Tukiendesha bodaboda tukitoka ndio nguo zetu zinafuliwa. Kwa sisi tulinda amani. Kwa hiyo umenituma kazi yangu kubwa hapa kuja kusema asante kwa yale ambayo tumeyapata na kusema tunaomba tena kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Mheshimiwa Naibu wa Spika, sisi tulikuwa tangu wilaya inaumbwa hatuna halmashauri ya wilaya, hospitali ya halmashauri ya wilaya. Leo nazungumza na wewe tunayo hospitali hiyo, na Mheshimiwa Rais ametuletea shilingi milioni 800 tunajenga wodi ya kina mama, wodi ya watoto na wodi ya wanaume. Mwenyezi Mungu ambariki sana Rais Samia. Sisi tulisimama hapa katika bunge lililopita tunasema umeme unakatika sana. Daktari Samia amezungumzia hiyo, ametuletea bilioni 25, tumejenga substation Kilombero na Mheshimiwa Rais amefika pale, umeme haukatiki tena Ifakara. Mwenyezi Mungu mlinde sana Rais Samia. Tunamsihi na kumnasihi rais wetu. Mwenyezi Mungu amjalie kifua kikubwa, kwa sababu mwenyekiti wangu wa vijana Mheshimiwa Sadifa ametoka kusema hapa, alikuwa mwenyekiti wetu wa vijana wa taifa. Tulikuwa tukienda naye na anatutuma tuende tukatetee marais waliopita katika mijadala mbalimbali. Tunamwambia Mheshimiwa Rais asife moyo, kwa sababu kuna wananchi hawatampenda wote, lakini hawatampenda kwa hulka zao. Tuliona hivyo kwa mzee wetu Mkapa, yalizungumzwa yaliyosemwa. Tuliona kwa mzee Jakaya, amekuwa madarakani, anamaliza kipindi chake, maneno yote. Mzee Jakaya anaondoka madarakani, Mheshimiwa Naibu wa Spika, watu wanakumbuka mazuri yake kwamba hata kilomita 11,000 za lami alifanya yule mzee. Tunamwambia Mheshimiwa Rais kama walivyosema Rais Magufuli muuaji, na wanaendelea kusema hana jema, wapo. Sasa sijui kama wanasemea gerezani, lakini wanasemea wapi, lakini wanaendelea kusema Rais Magufuli hana jema, pamoja na Mwenyezi Mungu kamchukua. Samia atafanya, atamaliza. Kuna watakaomshukuru na watakaoendelea kusema maneno yake. Asife moyo, tunamwomba rais wetu asife moyo, yasimuonyeshe kwamba ana katika tamaa. Ndio hulka zetu sisi. Atakapomaliza mwaka mmoja akija rais mpya utasikia hakuna kama Samia hapa.
Kama tulivyozungumza, hakuna kama Magufuli, kama tulivyosema hakuna kama Mzee Jakaya. Kwa hiyo nasema Mheshimiwa Naibu wa Spika, nasema hapa kumpa moyo rais wetu, kumwambia akaze buti, asonge mbele. Mazali akijithibitishia yeye ni Muislamu, na Wazanzibari hawa watu wetu wenzetu katika muungano ni watu wema kweli. Mheshimiwa Naibu Spika, ukienda Zanzibar mtu anaweza akakupeleka hata kilomita 5, anakuonyesha sehemu ambayo wewe huijui. Ni wangwana, wasivunjike moyo kwa changamoto hizi tunazozipata.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.